Kuna milio ya ajabu sana kwenye huu mlima.
Mhm.
Milio hiyo unakuta milio ina kama ng'ombe sio ng'ombe, mbuzi sio mbuzi, lakini kelele kwenye mlima huu ni za ajabu.
Mm. Mm.
Kuna ile hapa tenki ile hapa la maji ya moto. Ukija ile asubuhi ni maji ya moto kweli yanatoa moshi. Ile mchana afadhali yanakuwa yanapungua ule moto wake.
Najisikia njaa sana kutokana na haya maji ya moto.
Bwana, hizi sio hadithi za kusadikika, bali ni maajabu ambayo wakazi wa kijiji hiki cha Msule kilichopo ndani ya bonde la Ufa wanasema Mwenyezi Mungu amewatunukia zawadi kubwa na njema tofauti na watu wengine katika nchi hii ya Tanzania. Zinaonekana ni hadithi adhimu sana masikioni mwetu kutokana na pengine kwa sababu ya ugeni wa eneo hili na uadimu hadithi zenyewe katika vyombo mbalimbali vya habari. Kijiji hiki cha Msule kipo ndani ya bonde la Ufa na kimezungukwa na milima mirefu kiasi kwamba usafiri wa magari ni adimu sana katika eneo hili. Ili gari ilifanikiwa kukifikia kijiji hiki, kuna baadhi ya maeneo machache sana ambapo yanaweza kupitika. Miongoni mwa eneo ambalo gari linaweza kupita ni eneo la kijiji cha Sambaru. Huko mlima sio mrefu sana kulinganisha na maeneo mengine ambapo kuna milima mirefu yenye mawe yaliyochongoka. Baada ya kusikia dondoo juu ya maajabu ya eneo hili, Wasafi Media tumefunga safari hadi eneo la Taru namba 7 wilayani Ikungi, kijiji ambacho kipo jirani na eneo hili la maajabu. Baada ya kufika hapo, tukatembea kwa miguu umbali wa takribani kilomita 20 kwa mwendo wa saa 8 hivi kufika eneo ambalo ndiyo kijiwe cha kijiji cha Msule. Kwa kuanzia tumetembelea mlima Isamacha ambapo mwaka jana jiwe kubwa liliporomoka kutoka juu mlimani na kuua mbuzi 14 waliokuwa wakichunga pembezoni mwa mlima huu.
Jiwe lilikuwa kubwa, nilipoteremka kule likaanza kusomba mawe yote yaliyopo njiani, yalibeba kila kitu, mawe yote, miti, nini, mibuyu yote ilisambazwa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mbuzi walikuja kuzikwa pale. Yaani bwana yule alikuwa anachunga pale anaitwa Mbogo.
Mm.
Walikuwa na mjombangu akiwa anaitwa Sele.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wako karibu karibu hapa. Kwa hiyo huyu Mbogo baada ya kuona mawe yanakuja na shuka kabisa kwa kasi, akaona kwamba ngoja nikatange mbuzi wangu angalau niokoe. Alipokaribia pale huyu mjombangu alimkimbilia kwa kuona kwamba majabali yamefika karibu na mawe yanavyoruka mpaka huku, akamkamata shati akamrudisha nyuma. Ndio aliponea pale pale, na kidogo tu pale jabali lilipokuja likuja kufika kwenye hao mbuzi walipokuwa kwenye kichaka kidogo hivi.
Bwana, tuko katika mlima Isamacha ulio katika kijiji cha Msule, kata ya Misugha na mkoani wa Singida, na tuko katika mlima huu kwa sababu moja tu. Mlima huu unaelezwa kuwa ni mlima wenye maajabu mengi kweli kweli, na ni mlima ambao unapatikana hapa mkoani Singida na ni nchini Tanzania. Milima iko kadhaa ambayo inatambulika, lakini sidhani kama mlima huu mrefu kweli kweli umetambulika kwenye ramani za hapa nchini Tanzania. Lengo ni kuweza kujua maajabu mengi yaliyoko katika mlima huu, na tuko na mwenyeji wetu hapa ambaye atajitambulisha. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media. Mzee, habari wakati huu?
Mzuri baba.
Ndio, jina nani?
Kwa jina mimi naitwa Edward Suna, ni mkazi wa Ntuntu, lakini hapa nilikuja kufanya kazi tu kwenye mashamba haya ya ndugu yangu Shabani Mahmudu.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Hivyo niko hapa nina muda mrefu,
Mm. Hili ndio bonde la Ufa ambalo tuko hapa na joto ni la juu kweli kweli, lakini mlima ambao tumeshuka mpaka kuwafikia wakazi wa hapa ni mlima mrefu kweli kweli. Mzee, hebu tueleze kidogo sasa, kama mlima uko hivi na maeneo mengi unazunguka, huduma mnazipataje, mfano za hospitali? Mnapanda huko kila siku?
na kwa kweli hapa huduma ni duni, na kwa kweli Isamacha kama Isamacha ni kitongoji cha Msule, lakini huduma hakuna kwa kweli.
Mm. Mm. Mnazipata wapi?
Tunaishi kwa kudura ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Huduma zaidi tunapata kwenda Misugha, hospitali ya Misugha, aidha kwenda hospitali ya Sambaru ambayo ni mbali kwa kweli.
Mm. Ambao ni umbali wa
Ukichukulia hapa kwenda Sambaru ni kilomita kama 5-6 hivi. Ukienda masaa mawili ndio fika Sambaru, mawili na nusu kwa mguu, na kwenda Misugha masaa 2.5 au 3 ndio fika hospitali ya Misugha.
unatumia saa ngapi labda? Kwa mguu. Ah, okay. Mm. Mm.
Inasikitisha kwa kweli. Mimi huwa nasema kila siku, huwa naomba serikali angalau ifikirie sana kijiji cha Msule kina matatizo.
Mm. Tuje kwenye huu mlima mzee wangu. Mlima huu tunaambiwa una maajabu mengi kweli kweli, na wewe umesema uko hapa kwa muda mrefu, miaka 3 hivi haijapungua ukiwa katika eneo hili. Pengine maajabu ambayo yapo katika mlima huu ni yapi?
Maajabu yapo kweli. Mlima huu mara nyingine huwa unafika kama usiku, unalia kama ngurumo hivi.
Mm. Mm.
Yaani ngurumo yenyewe utafikiri kwamba ndio mvua inakuja, kumbe hakuna hacha mvua wala nini.
Mm.
Una nguruma wenyewe tu.
Mm.
Na unakuta mara nyingine Kuna milio ya ajabu sana kwenye huu mlima.
Mm.
Milio hiyo unakuta milio ina kama ng'ombe, sio ng'ombe, mbuzi sio mbuzi. Lakini kelele kwenye mlima huu ni za ajabu. Hasa hasa kwenye haya majabali ambayo yako hapa. Siwezi nikasemea majabali mengine, nasemea haya majabali hapa. Kwa kweli yana maajabu mengi sana. Unakuta mara nyingine hata linalia kitu kama mnyama analia hapa. Ukiuliza mtu wa Msule anakuambia nimesikia. Ukiuliza mtu wa Kipompo anakuambia nimesikia. Kwa hiyo mlima wa kweli ni wa ajabu. Yaani hapa joto ikifika saa 7 hapa. Hapa kaliki. Yaani utatafuta upepo sijui uende wapi. Ukija huku mlimani ndio pabaya, kule ndio chini ukisema ndio pabaya, tuko nje ya miti tu. Kwa kweli joto ni kali kali mno. Usiku nalo bado lile lile. Utaona kabaridi asubuhi kwenye saa 1. Ikifika saa 1:30 huoni baridi tena. Ikifika saa 10 kwa huku limechoea.
Saa 10 jua limechoea.
Saa 10:30 jua limechoea huku. Lakini tunaliangalia kwa kwenda huku. Mimi huwa nashona kamba za vitanda vya kienyeji. Sasa kuna mbuyu kule mlimani juu kabisa. Sasa niliona kama ni mzuri. Nikasema huu lazima niufikie. Kwa kweli nilitembea. Nilikuwa na wenzangu kipindi hicho, nilikuwa na wenzangu karibu wako 6 hivi. Wakaniambia hutafika, nikamwambia nitafika. Na kwa hiyo nilijitahidi kwa kweli, mito, majabali, vuka nini mpaka nikafikia huo mti. Ni kweli nilipofika pale nikauchuna huo mti, nikafanyaje, nikauchuna kamba zake. Tayari nikasema ngoja nivute sigara. Mimi mvutaji wa sigara. Ngoja nivute sigara. Sasa nikawasha kiberiti changu nikavuta. Majani nikakusanya hapo, nikasema ngoja niwashe. Hivi kwa nini majani makubwa namna hiyo tunateseka kupita hapa? Nilipiga moto kuwaka, ulikata kata kata. Nikarundika majani tena kupiga kiberiti hakuna.
Lakini sigara imewaka.
Sigara imewaka. Nilishangaa hapo kwenye hilo shina la jabali kwa kuwa nilikuwa juu sana, nikafikiri labda kuna miujiza ipo hapa. Kuna nyoka mkubwa huwa anatembea juu ya mlima huu. Unaona, utaona anatembea ana taa. Taa inatoka huku anakuja naye inaenda, ikifika kule kwenye kona ya mlima huu inarudi. Inarudi kesho asubuhi. Yaani asubuhi kwenye majogoo karibu kuwika ndio inarudi. Lakini jioni inapita kwenye saa 5 saa 6. Inaenda labda sijui inaenda kuchunga sijui nini. Baadaye ndio inageuza. Kwa mwaka huwa anapita mara mbili. Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka.
Hayo ni maajabu mtazamaji kutoka Isamacha, na kama ambavyo tumemsikiliza mzee hapa akielezea hapa katika eneo hili mbuzi walifukiwa 14 kwa mujibu wa hadithi ambayo tunasimuliwa hapa. Sasa twende tulione eneo hili. Ni eneo la mlima Isamacha ambapo kama ambavyo unaona tunatembea tembea kwenye mlima huu. Wenyeji wetu hapa wanatuambia mlima huu na maajabu mengi, lakini kama hujaonesha ujanja ujanja ama ujuaji basi utatoka salama huku. Lengo ni kuweza kufahamu mlima huu na kuweza kuwafahamu wenyeji wanazo historia adhimu kabisa ambazo zinapatikana katika mlima huu. Kama unavyoona juu kule ni kama barabara imechongwa na katapila hivi. Lakini hapa ni jiwe pamoja na miti ilikusanywa. Bwana, huu ni mbuyu ambao ndio umetoka kule juu na hatimaye ukaletwa huku chini. Kama unavyoona ni mti mkubwa kweli kweli, na mbuyu ni miongoni mwa miti ambayo huwa ina stamina, anasema hivi nguvu kubwa ambayo kuvunja vunja ama kukatakata kirahisi ni ngumu kweli kweli, lakini uliwezekana. Na wanasema walioshuhudia tukio hili la kuporomoka kwa jiwe kutoka huko juu kwamba walikuwa wanaona kama moto hivi, yani cheche zinatoka.
Ama kweli dunia ina mambo. Ni maajabu ya mlima Isamacha kama walivyotusimulia wenyeji wetu. Baada ya kusikia maajabu haya ya Isamacha, sasa sikia simulizi hii ya maji ya moto. Maji haya hayajawahi kupoa, iwe masika ama kiangazi, mchana, usiku ama asubuhi.
Jina naitwa Amir Saidi. Huwa ni kawaida yetu kuogelea na ndo maji ya moto ndo kama hivi unavyoona.
Kuna watu wanasema eti ukioga humu ndani, ukiogelea ukitoka kunakuwa na njaa kali ambayo unaisikia. Wewe ishawahi kukuta hii?
Imenikuta hadi sasa hivi ninavyoongea sasa hivi najisikia njaa sana kutokana na haya maji ya moto. Huwa yana asili ya nani njaa kwa sababu ya ile joto ile.
Kwa jina anaitwa Emmanuel Sai. Ni mkazi wa hapa Singida, kijiji cha Msule. Maajabu ya hapa ni kuna ile hapa tenki ile hapa la maji ya moto.
Ajabu yake maji ni ya moto kweli, ni kama unavyoona watu wanaogelea hapa hivi ndani. Kija ile asubuhi ni maji ya moto kweli, yanatoa moshi. Ile mchana afadhali yanakuwa yanapungua ule moto wake.
Naitwa Maulid Abubakari. Kiufupi sisi tunafikiri kama ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa sababu tuna enjoy kupata maji ya moto. Hamnaga mtu aliyepata madhara kutokana na kuoga kwenye maji ya moto miaka na miaka toka 1956.
Wasafi Media imemtafuta mhydrojiolojia kutoka ofisi ya Wizara ya Maji Bonde la Kati Singida, Deogratias Tarimo, kuelezea vitu vinavyosababisha maji kuwa ya moto muda wote.
Hii maji moto yanatokana na kwamba, cha kwanza unatakiwa tuelewe kwamba dunia imegawanyika katika matabaka makuu matatu. Tabaka la kwanza kitaalamu linaitwa core, na tabaka la pili linaitwa mantle, na tabaka la tatu linaitwa crust, yani huu uso wa dunia ambao tunaukanyaga sasa hivi. Tukienda hususan katika bonde la Ufa, kwa sababu gani imetokea kwamba kuna hiyo kitaalamu inaitwa water hot spring? Ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna mvutano. Bonde la Ufa limetokea kwamba kulikuwa kuna mvutano ambao tunasema kwamba zile ni tensional forces ambazo zilitokea ile bonde, yani kikatokea kwamba kukaachana huku na huku, lakini pale kati pakatokea kama mfereji. Baada ya kutokea hivyo ni kwamba eneo fulani la dunia au eneo fulani la katika matabaka yale ya dunia yalikuwa disturbed au yalisumbuliwa. Sasa baada ya kusumbuliwa pale ndio tunaona sasa yakatokea matokeo kama hayo, maji moto watu wanavyoona, hususan kwenye hii manto inapokuwa inaleta ule ujiuji wake kwenye crust, ikikutana na sehemu ambapo kuna water table kwenye vile vina vya maji, huu uji unapokuwa unapanda unatoka kule kwenye manto kuja kwenye crust, unaipandisha ile water table. Kwa unapokuwa unaipandisha ile water table, inatokea kama kitu kinachoitwa mgandamizo. Kwa ule mgandamizo inatokea, unahitaji na yenyewe kama upumue. Kwa sasa ina result au matokeo yake ni kwamba ule uso wa dunia unakuwa kama unachanika, kwa wale maji yanafanyeje? Yanatiririka, kwa yanakuwa kama amepata njia ya kutokea. Yanakuwa ya moto kwa sababu gani? Yanakuwa ya moto kwa sababu uji wetu huu ambao unakuwa kwenye manto, joto lile lile ambalo linakuwa kwenye manto ndio linakuwa katika huo uji. Kwa hiyo mawasiliano hayakatiki hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kunakuwa na mwendelezo wa yale maji yanayotoka juu ya ardhi yanakuwa ni ya moto.